Jazakallahu khair. Alhamdulillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfiki ya kufanya kazi tuliyosikia, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amrahamu Sheikh Abdullah bin Ahmad Basaudan na yote tulioelezewa maqama aliyopata na daraja aliyokuwa nayo. Siri ni katika kutafanya bidii na kusoma na pia husnul i'tiqad na husnul akhlaq. Katika sifa ambayo kwamba amekuwa mashuhuri nazo sana Sheikh Abdullah Basaudan, kando na ilmu yake na himma yake na bidii yake, alitambulika sana kwa kuwapenda Albayt wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na haya mimi nimepokea moja kwa moja kumsikia Sheikh Al-Habib Umar bin Hafidh katika jalsa, nafikiri kama ni katika Roha sikumbuki, lakini katika darsa, katika moja darsa za Dar Mustafa, akieleza Sheikh Abdullah Basaudan namna gani alivyokuwa na taalluq na mahaba ya kuwapenda masharifu. Akasema moja katika siku, katika masiku, Sheikh Abdullah Basaudan alikuwa katika mji wake wa Khuraiba ambao sehemu za Dawan. Alhamdulillah, sisi Mola Subhanahu wa Ta'ala alituwafikia, tuliwahi kwenda kumzuru yeye pamoja na mwenye sharia. Ilikuwa safari moja kutoka dawa, tukapata kumzuru Sheikh Abdullah Basaudan, Sheikh Ali Baras na mwenye sharia wote katika safari moja. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie sote na wale ambao hawakuwahi Mungu aruzuku. Akasema kuwa alikuwa maarufu katika mji ule, yeye ndio mwenye kuwapokea ugeni wote wa kisharifu ukija, yeye ndio mwenye kuwakirimu yoyote sharifu anayekuja mjini, ikrami kwa kwake yeye. Akaja mmoja mbedui, alipokuja akaja Khuraiba, amekuja auliza, mimi nataka ikram, nataka kukaribishwa, ni mgeni msafiri. Akaambiwa nenda kule mbele, kuna mtu aitwa Sheikh Abdullah Basaudan, yule ndio mwenye kupokea masharifu. Akionekaniwa haonekaniwi katika shakli yake kwa mtu wa istiqama wala mtu wa kuswali wala mtu wa mambo ya dini. Mtu bedui tu amekuja. Alipofika pale akaulizia, akaambiwa ni hapa. Yule akatoka akampokea. Kumpokea asemekana katika Al Sheikh Abubakar bin Salim, huyo bedui alikuja. Akampokea, akamfanyia ikrama, akamkaribisha nyumbani, akampaka mafuta maguu, akampa chakula, kisha akamweka, akampaka maguu mafuta kwa wametoka mbali. Alipomaliza yule mbedui akamwambia, yule punda nilokuja naye na yeye amechoka kama vile nilivyochoka mimi. Yule punda amechoka kama vile nilivyochoka mimi. Maana yake nini? Na yeye kataka mafuta yule. Na huyo shaambiwa ni mtu mwanachuoni, ana ribata ya kusudiwa ulimwengu mzima, ana vitabu ametunga, ana diwani, ana kadha, ana wanafunzi. Katika moja katika amesema mashekhe zake ni wajukuu wa Maulana Haddad, na kuna katika mashekhe zake ambao ni wanafunzi tu wa Maulana Haddad kama Al-Habib Hamid bin Umar bin Hamid Ba'alawi. Huyo Habib Hamid ni mwanafunzi wa Haddad na ni shekhe lake Abdullah Basaudan. Tena Habib Hamid huyo alikuwa maarufu katika akhlaq zake, alikuwa akitoka katika majlis ya babake na mamake hawapatii mgongo. Mfano mamake yuko sitting room akizungumza na mamake kutoka vile vile, akizungumza na babake kutoka vile vile kinyume nyume mpaka amalize, haumuoni tena babake au mamake ndio ageuke mgongo. Yani hapatii mamake wala baba mgongo. Sasa alipofika akamwambia haya, mlete. Akaletwa punda, akapaka mafuta vizuri, akapakwa, akaenda akalala. Punda akapumzika na ule bedui akapumzika, na yeye Sheikh Abdullah Basaudan akaenda kulala. Alipolala akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ni hizi habari za thika, hizi habari za nukuliwa kutoka, yani huyu shaambiwa ni mwanachuoni, ni mtu katika sulaha, maneno yake si maneno ya urongo, na ndoto eleza mwenyewe. Asema Mtume akamwambia, mbona umefanya kitu kama hichi mpaka punda? Akamwambia Rasulullah, mimi sikufanya la kwa ajili yake wala kwa ajili ya yule punda, mimi nafanya kwa ajili yako wewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe alisema udhakirukumullah fi albaiti, atukumbushe sisi, yani waangalieni, watungeni, wapendeni familia yangu. Mtume akamwambia, sema wataka nini katika malipo? Akamwambia, nachotaka mimi niwe na kuona wewe ya qadha. Mtume akamwambia, wewe martaba yako na kufika kwenye ya qadha kuna ratuba daraja 40 zingine ndio ufike kwenye ya qadha. Akamwambia chagua chengine. Akamwambia la, kama chengine basi mimi tosha, sitaki. Akamwambia chagua chengine, fikiria. La, mimi nataka kuona ya qadha. Bas akamwambia la kadhalik, taniona.
Na akawa katika maarufu katika Sheikh Abdullah Sudan kwa akimwona Mtume yaqadha. Na hii katika hadithi ziko kwa Mtume sallam kuweza kuonekana yaqadha. Vipi kadha kadha, jiulize wewe vipi sasa hivi mimi niko hapa na Sid Nur na kuna mtu pale kwa simu anaangalia yuko kule alipo yeye. Vipi mbona hulizi? Kwani mzungu ameleta ustaz. Lakini ya Mungu utashangaa, ya mzungu ushangae. Ya mzungu ushangae, ya Mungu washangaa. Mimi niko hapa mtu aniona yuko wapi na wapi na wapi. Lakini kwambia Sheikh Abdullah Salam na Mtume yaqadha.